Solidarity forever.
Chama cha walimu nchini KNUT na chama cha walimu wa shule za upili KUPPET vimeweka kando tofauti zao na kuungana kwa ajili ya kupigania maslahi ya walimu. Wameapa kuandamana kuanzia tarehe 26 mwezi huu endapo tume ya kuajiri walimu TSC haitakuwa imeshughulikia matakwa yao ndani ya siku 7.
Siku 7 to address each of these to the satisfaction of our members. Failure to which we shall set in motion plans for a nationwide strike starting Monday, 26th of August.
Parents and stakeholders should get ready that we are not going to allow our teachers to go back to school in third term.
Wametaka mkataba wa mwaka 2021 mwaka 2025 utekelezwe haraka. Kulingana nao, walimu wanapaswa kuongezwa mishahara.
Remit the teachers' emoluments for July 2024, including basic salaries and allowances as provided under the agreement.
Pia wametaka walimu wote watarajali waajiriwe pamoja na walimu wa JSS 46,000 na wengine 20,000.
You remember about the 36,000 that was promoted. The rest of the 130,000 who have stagnated this long should be promoted.
Vilevile wamedai kuwa TSC imekuwa ikikata malipo ya NSSF bila kuwasilisha fedha hizo kwa benki.
Through these acts of omission, teachers are exposed to non-compliance sanctions and a pecuniary embarrassment due to default of the obligations of the TSC.
Swala la ukosefu wa huduma za matibabu kwa walimu chini ya bima ya afya pia lilizungumziwa.
We have been told that there is a cut in the medical cover by 50%. And secondly, the group life cover is lost. We don't know where it has gone because teachers used to enjoy group life cover. So this one here is not funded.
Je, vyama hivyo vitatekeleza tishio hilo wakati huu ambao serikali imeweka wazi kuwa haina fedha kutokana na kuwa hiki ni kipindi cha kubana matumizi?
For the union makes us strong.
Harriet Chimea, K24.
Power.